Sawa, I understand kwamba
Unajua kinachotusumbua hapa? Ngoja ngoja ngoja, kinachotusumbua. Pombe ikiwa imeisha, you will get on your sense and you will be I'm telling you.
hapana bro, mimi nimekunywa lakini I'm not drunk.
Wewe unasema sasa hivi saa 11.
Ah, nisikize kimoja.
Saa 11. Sasa hivi saa 11.
Sikize kimoja. Mimi I'm not drunk. Yaani nimekunywa lakini mimi sijawahi kufika kwa polisi bro, lakini I understand what I'm doing, sawa.
Ndio nakwambia chill up, relax.
Mimi ni wazi wa nimegonga.
Haya, sio tujakuona.
Bro,
Sasa kumembana akona pale fanyaje hata Alikuwa anarudi nyuma.
Akakupiga kwa nyuma yani. Ah, mimi kanipiga mbele.
Ubavuni.
Kanipiga ubavuni mbele. Wewe utaiona gari ile mara.
Ya.
Mimi kanigonga kwa nyuma, then nikakimbia. Alafu anasema kwamba yeye ni mtoto wa Simbachawene. Umenielewa? Hakuna mtu wa kumfanya kitu chochote kile hapa Tanzania. Mtoto wa waziri huyo. Unaona? Anagonga anakimbia. Ina maana maaskari ndio wamekuja kutusaidia.
Hapo mimi watu nilikuwa nawaambieje hapo?
Anasema kwamba yeye ametoka element asubuhi. Kwa hiyo wanaume wanatoka, nimemwambia wewe ni mvulana unatoka element asubuhi. Wanaume sisi tushaamka saa nyingi. Sasa hivi tuko kwenye mihangaiko. Umenielewa? Amegonga gari ya kwanza, gonga gari ya pili, alafu anaondoka. Anafika polisi anasema hakuna mtu wa kumweka ndani. Mtoto wa Simbachawene. Eti gari za bei gani? Mtoto anajeuri yule. Hajawahi kupatikana, mtoto wa waziri huyo.
wanaweza wanilipe.
Haya, chukua hii
Wanilipe meno yangu, wanilipe hapo. Wanilipe, waambie wanilipe, wanataka kunipiga, wamenisukuma wanilipe.
kaa basi kwanza.
Wanilipe waambie. Watu kunipiga mimi?
Kaeni pale kwenye benchi.
Unamuita mwanamume mwenzako msenge?
Ndio, na nataka. Baba, nimekuheshimu wewe muda mrefu sana, lakini hawa I don't care anymore.
Sasa hapa tupo kwenye vyombo vya usalama.
What do you want?